Chua, faza. Hivi unawezaje ile mazingira nini unayeyuka ile chapu unaingia unayeyuka chapu, ni mazingira gani unafanya mzee wangu?
Ah, sawa. Iko hivi mwanangu, hii ni asili kutoka kwa wamiliki wa mji unaitwa Kindukule.
Okay. Tuachane na hizo baada bwana. Tukansili hicho kipindi. Sasa faza, unaangalia mimi mwanao, yani mwanao ile, mimi si ndo mwanao. Hivi faza, kwani mimi nimetokea dunia gani?
Ah, sawa. Wewe una damu ya chimbuko kutoka katika himaya ya watu wa Kindukule.
Kindukule. Kwa mimi nimetokea Kindukule wongo.
Ah,
Du. Kwa sasa faza, unataka kuniambia huko Kindukule huko ndo ninapotokea mimi?
ndiyo mwanangu,
Kwa hiyo unataka kuniambia hata wewe yoda hichi Kindukule.
ndiyo mwanangu.
Kwa hiyo sasa unaniambia ilitokea shari gani huko mpaka ikakufanya wewe uje duniani? Alafu kuna siku moja faza, nilikuwa na mshikaji wangu ile, tunasemea zote ingia zetu mtaani ukatafute hela. Kuna mchizi tukakutana naye. Yaani tukutana naye mwanangu tukakakamani. Faza tukaganda hivi. Tukashangaa yule jamani mtu wa aina gani?
Ah, mwanangu, ngoja nikupe siri moja. Sisi kama nilivyokuambia ni watu wa himaya kutoka katika himaya ya Kindukule, na yule bwana huyo bwana maana yake ni shemeji yangu, alifanya maasi kule katika himaya ya Kindukule, alimuua mke wanga, sawa, na akapindua ile himaya, sawa, lakini bado vile vile amekuja duniani, eh?
Sawa. Sawa.
Lengo lake kubwa ni kutaka pia kuangamiza kizazi hiki pamoja na wewe, eh?
Ah? Wewe ndo unaniwasha hivyo faza, wewe mchizi ataka kuniua.
Ndio maana yake mwanangu. Lakini mwanangu, mimi nakuahidi kitu kimoja, himaya ya watu wa Kindukule ni watu wenye nguvu nyingi, hataweza.
Sawa faza.
Eh.
Kwa hiyo faza nataka kuniambia unaweza kunifanyia mazingira yasinipate wala nini yani.
Mwanangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Nitakupa kinga moja hapa ambayo itakulinda wewe, sawa?
Sawa.
Hii ndiyo kinga yako. Lakini katika kinga hii, sawa, huyu ni joka, anaitwa joka kibisa.
Sasa faza. Ile sitoi mjomba ile. Faza ile sitoi.
Sikiliza mwanangu, nikwambie jambo moja. Huyo sio toi, huyo ni mfano wa nyoka. Nyoka huyo kibisa, sawa? Ukimwambia chochote anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote muda wowote.
Kwa hiyo naambia wanako linatembea faza ili nini fresh ili.
Naam.
Basi sawa faza, mimi kuelewa.
Sawa, sasa zingatia mambo yanayokwambia. Mfanye nyoka huyu kuwa kinga wako. Popote inapotokea jambo lolote, mtume atafanya. Haya.
Sawa faza. Sawa sawa.
Haya, mima yolo.
Humu ndani umepitaje?
Nimepitia mlangoni, mlango ulikuwa wazi.
Umekuta wazi ukiwa mlango umefungwa.
Mimi nimepitia mlangoni, yaani mlango ulikuwa wazi.
Chuga! Chuga! Mlango ulikuwa umefungwa?
Huo mlango ulikuwa umefungwa mama, yaani nilipotoka nikamwaga maji nje nikafunga mlango kabisa.
Au uliuacha wazi?
Mimi nilifunga bwana, mimi nilifunga bwana.
Sasa huyu mama kapitia wapi?
Yeye anasemaje bwana?
Anasema kapitia mlangoni na mlango ukiwa unasema umefunga, wakati huyu mama kapita wapi?
Basi kafunga yeye.
Mama samahani, umepitia wapi?
Nimepitia mlangoni.
Hebu ushike huo mlango kwanza uangalie.
Wewe mlango si umefungwa bibi mkubwa wale, mbona mimi ndo niliufunga vile vile sasa?
Ulikuwa unasema una shida gani?
Mimi nataka kununua hii nyumba.
Sasa sisi tukuza nyumba tunakaa wapi?
Wewe anakuambia tunauza nyumba nani?
Nimepita tu mimi nimeona, nimeangalia nyumba nimeipenda hii, nimeipenda.
Kwani bibi ulipotoka hapo hivyo hujakuta madalali kwa hapo kwenye kigogo cha hapo nyuma hivi?
Nimewakuta, lakini mimi mwenyewe nimejua, nimeifahamu hii nyumba, nimekuja hapa ndio naitaka hii nyumba.
Na marehemu baba alisemaje?
Hii nyumba aliacha usia mwenyewe, alisema nyumba hii haiuzwi. Marehemu mume wangu amekufa. Alishaacha usia kwamba hii nyumba haiuzwi. Sasa huyu bibi
Sasa bibi sisi tunakusaidiaje?
Huyu kweli mjukuu wangu huyu. Sawa sawa, huyu ndio mwenyewe.
Sasa bibi sisi tunakusaidia vipi na nyumba si hatuuzi?
Basi nifungulieni mlango.
mfungulie aondoke. Sasa bibi alimwambia nani nyumba hii inauzwa?
Watu wenye tamaa zao ndogo ndogo. Mimi nadhani watu wenye tamaa ndogo ndogo.
Au kuna madalali wanaoinadisha hii nyumba kwa vile mwenyewe ameshakufa eh?
Huenda afu ile tangazo niliandikaga pale kipindi kile foseli, huenda ndo lachanganya.
Mwenyewe alishaacha usia kwamba hii nyumba isiuzwe.
Na nyumba haiwezi kuuza, kiuza nyumba bibi mkubwa sitaka wapi bwana? Sisi tuende zetu bwana.
Ah, madalali hao.
Wadalali.
Njaa.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingnguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingnguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingnguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingnguti.